KTN News.
Haya, tukiachana na hayo, muungano wa madaktari nchini KMPDU sasa unataka serikali za kaunti kuhakikisha hospitali zao za rufaa zina wahudumu maalum wa kutosha. Muungano huo umekosoa hospitali ya Thika Level 5 kwa kisa kilichotokea mapema wiki hii ambapo mtoto aliyepata ajali baada ya jembe la umma kukwama kichwani alifariki katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Muungano huo unasema kaunti ya Kiambu ingepaswa kuwa na daktari maalum ambaye angemshughulikia mtoto huyo kabla ya kusafirishwa Nairobi. Beldin Waliaula na taarifa zaidi.
Wakenya wakishangaa mbona hakupewa huduma za haraka. Mtoto huyo kwa jina Travis inasemekana alipata ajali na kukimbizwa katika hospitali ndogo wanakoishi kabla ya kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Thika Level 5 ambayo ilimwamuru aende katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta kwa matibabu zaidi. Hospitali ya Kenyatta ilijitetea baada ya kifo cha mtoto huyo ikisema ilifanya kila liwezalo kuokoa maisha yake. Ujumbe ambao KMPDU unakubaliana nao ukisema upasuaji wa kutoa jembe hilo haukuwa rahisi.
The reports tell us that, number one, the child had already bled too much, and once you bleed in a topic called trauma, is that your coagulation or blood clotting system becomes compromised, and hence any attempt at cutting you or doing surgery on you will actually, yes, kill you. That is what you call taking the patient away from the disease, not the disease away from the patient.
Ila kusafirishwa kwa mtoto huyo kutoka hospitali ya Thika Level 5 hadi hospitali ya Kenyatta imeibua gumzo. Iweje hospitali ya rufaa ya kipekee kaunti ya Kiambu kukosa uwezo wa kuimarisha hali ya mtoto huyo na pia kukosa daktari spesheli wa upasuaji wa kichwa, yani neurosurgeon, ambaye angeshughulikia kesi hiyo kwa haraka ili kuokoa muda.
For Thika Level 5 hospital to be considered so, it needs to have at least a neurosurgeon, anesthesiologist, and many other consultants, and indeed an intensive care unit capabilities. These as per the staffing norms of this country. The question Kenyans ought to be asking is why Thika Level 5 Hospital and the management of the Kiambu County government and the leadership of His Excellency Kimani Wamatangi could not attend to this boy at the time he was presented at the hospital. Does Thika Level 5 Hospital meet the standards of a Level 5 hospital?
Daktari Davji Atellah, katibu wa KMPDU, anasema zaidi ya kaunti 40 humu nchini hazina daktari wa upasuaji wa kichwa, na iwapo ajali sawia ingetokea kwa kaunti kama Migori au Garissa, basi mgonjwa atapaswa kusafirishwa hadi Nairobi au hospitali ya rufaa ya Moi kwa matibabu.
It is a time that we need to hold these governors accountable to deliver the required health services to the people in the counties. They should make these facilities have the requisite personnel, drugs, and products to offer the services that we need.
Sasa muungano huo unatoa wito kwa serikali kuu kufanya kazi kwa karibu na serikali za kaunti ili kuwaelimisha madaktari zaidi na pia kuhakikisha serikali za kaunti zinaajiri madaktari zaidi ili kuziba pengo lililopo kwa sasa. Beldin Waliaula, KTN News.
Kenya imetajwa miongoni mwa mataifa ambayo Umoja wa Mataifa unasema hayajafikia